Misha haitasimama, akitasimama. So itakuwa misingi yote unajaribu kujenga inabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni vizuri tujiulize hayo, kumbe inaweza kuwa kadagoni ndani yangu, kumbe kunaweza kuwa na Dagoni ndani yangu, kumbe kunaweza kuwa na Dagoni ndani yako, katika nyumba yako. Je, wewe kwani kuna Dagoni ulibakisha? Ulibakisha? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo wako yuko. Peleleza moyo wangu, e Bwana wa majeshi, ondoa giza ndani yangu, nitembee katika nuru. Katika unyonge wangu unitulize moyo, natubu makosa yangu Bwana nioshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, unatembea katika giza, katika moyo wako, katika moyo wangu kuna alama isiyotoka kwa Bwana? Hello, ni lazima uingie, ni lazima ujichunguze. Kwa nini najaribu kusonga na sisongi? Kwa nini naomba niinuliwe na siinuliwi? Manake uliyemchanganya na Bwana. Sasa chapter kile kiko si cha kukuinua. Chapter kile kiko ni Mungu apigane na hiyo dhambi na hiyo na huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akimalizana na yeye sasa ndiye atakuinua. Sasa inakuanga vibaya wakati umejichanganya na wewe unasema wewe ni Mkristo. Haleluya. Ile shida ama ile dhambi umejichanganya kwake, sasa Mungu kwanza anasimamisha kukujenga na anaingia katika vita, fajira ya kupigana na ile dhambi na ile miungu na zile falme unatembea ndani yake. Na ndio maana watu hawasongi, ndio maana kanisa iendi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana watu wanapitia wilderness for a long time. Pale Mungu anapigana na zile dhambi ziko ndani ya watu. Sasa yeye mwenyewe amesimamisha kukujenga, yeye mwenyewe amesimamisha kukubariki, yeye amesimamisha kukuinua, aanze kupigana na zile misingi na ile dhambi na zile madhabahu ambayo umesimamisha. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana unaona mtu anaenda miaka mingi sana, anataka kuwa mchungaji, hakui mchungaji, anataka kuinuliwa kiroho, hainuliwi. Haleluya! Ni nini umeficha katika nyumba ya Bwana? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana mtu anakuwa nabii, tena yeye anaanza akiwa nabii, na anamaliza akiwa nabii. Huyo mtu atainuliwa. Akianza kwa mafuta tabakio tamaji, atamaliza na hiyo. Manake Mungu anapigana na hizo.
Utapata huyo mtu ataondoka hata kabla hajajengeka. Ataondoka katika dunia hii akiwa hajajengeka katika ulimwengu wa roho. Maanake Mungu anapigana na ile miungu. Haleluya! Naye mwanadamu pasipo kujua, asubuhi yake anakuja kujenga. Naye Mungu akienda kulala, Mungu naye anabomoa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na manake unaona kanisa haijaenda mahali, haijatoka kwa mwili, bado inakaa kwa mwili. Haiwezi ona milango ya roho kwa sababu walichanganya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaenda, ulikuwa unasema nilikuwa natoa pepo. Pepo gani? Pepo uliyekuwa unatoa ndiye Mungu alikuwa anapigana na yeye. Shetani uliyekuwa unapigana na yeye, naye Mungu alikuwa anapigana na wewe. Kwa hivyo we kazi yako uliishi vita na Mungu. Sasa ukienda kule utaonyesha mlikuwa wrestling na Mungu duniani. Uliitiwa wrestling ama ni kuabudu? Uliitiwa taekwondo na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kutangaza ujumbe? Alikapepo kananikujia ngumi na kauliza, unanijua Shimon wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si kazi yangu. Kazi yangu nitangaze ujumbe, watu watoke kiwango hiki waende kingine. Maanake kazi ya Yesu ni kuinua one glory to another. Lakini kwa sababu tumechanganya Dagon na sanduku la agano, wanapigana usiku na mchana. Unakuja unajenga tena, wanakuja wanapigana. Sasa inakuwa ni mchezo wa paka na panya, mnasunguka mahali pamoja. Ndio maana unapata, na niliwaambia MCA ama mbunge anakuja anafanya kazi fulani na mwingine anakuja kubomoa, anze upya. Hiyo ni dhihirisho tosha. Kenya tumejichanganya. Kanisa la Kenya limechanganya dunia hii ya Kenya na Dagoni na Bwana, na tutaisonga. Na ukitaka kujua Dagoni yako kwa nyumba, utaanza kusema huyu ni mchawi, ule naye ni adui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka Bwana apigane na mchawi wa si akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Bwana apigane na Dagoni wa? Hello. Bwana apigane na Dagoni wa? Kwa hiyo hiyo majira ni apigane, si akuinue. Haleluya. Si anene nawe. Na ndio maana naye sauti ya Mungu imetupotea. Manake aneni, bali anapigana na miungu tunaotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, umekaa sana katika wilderness? Wewe ni mmoja uko na Dagoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na Dagoni. Ako kwako. Ako kwako. Wamechangamanikana. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sasa Mungu ataanza kukatakata maisha yako. Utaanza kubomolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Misingi yote Dagoni aliyeweka ndani yako ni lazima itang'oka. Ni lazima. Lazima. Na akianza unaona sasa kichwa, mikono, Sasa inamaanisha unaanza foundation mpya. Sasa ni lazima atang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Uanze tena upya. Lakini watu hawajui. Mungu atakukatakata sehemu sehemu maisha yako. Kama ni biashara yako itashuka, kama ni ndoa yako utapata kuona imedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni maombi yako utaona imeanza kushuka, kwa sababu yeye ana shughuli ya kukuinua. Haleluya. Yeye ana shughuli ya kukupigania. At least upate breakthrough. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile cha maana ni tuambie Mungu atuondoe, atuonyeshe kama tumechanganya maisha yetu, tumechanganya Mungu na Dagoni katika maisha yetu. Manake hii imefanya watu wasiinuliwe katika ulimwengu wa roho. Imefanya kanisa ikae area moja miaka nyingi. Kanisa ikufe kiroho. Haleluya. Manake anayeinua kwa kiroho ana shughuli za kuinua kiroho, ana shughuli za kupigana na zile falme. Kwanza ni lazima amalizane na zile falme na ile misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima amalizane na hiyo falme na hiyo dhambi, ili sasa aanze tena ujenzi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ni lazima watu waelewe Mungu anatumia majira, na Mungu hawezi kuinua ukiwa na Mungu mwingine. Kama vile ya kwamba angeponya hao jamaa na majipu. Haleluya. Kabla hawajaondoa ile sanduku la Bwana kwa nyumba ya Dagoni, ama Dagoni wa sanduku la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ni lazima sanduku la Bwana liwe na makao yake na Dagoni awe na makao yake, wawe na mipaka, hawawezi ishi pamoja. Na Mswahili akimalizia akasema, farasi wawili wapiganapo nyasi hufanya nini? Yes. Manake wameikanyanga. Mungu na Dagoni wamekukanyanga, ni lazima utaumia kimaisha. Ni lazima nitaumia kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unapata ni ngumu sana kupenya katika ulimwengu wa roho. Mimi najichunguza, wewe haujichunguzi. Haleluya. Nikiona dosari kwako unanirejesha nyuma. Maanake ni lazima nikuombee tuinuliwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata wakati mwingine mimi napitia hali ngumu sana. Kwa sababu mimi nakuombea Mungu akuja apigane na dhambi, Mungu apigane na shida iliyo ndani yako. Sasa unajua hata kuja kwangu, maombi yako amesikia, akuje kwa. Kwa hiyo mimi nitakaa katika wilderness kwa sababu yako. Utafanya niishi stagnation. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu nini? Ile maombi nimeinua ni Mungu wewe mwenyewe akufungue. Sasa Mungu amesikia maombi ya mchungaji, inua nani? Johnson. Mbariki, mjenge, mbomoe, jenga misingi mipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itaonekana kana kwamba mimi narudi nyuma na ni kwa ajili yako. Hello? Hello? Si tumuondoe Dagoni bwana. Manake majipu haitaisha, magonjwa haitaisha, mashida haitaisha, hatutabarikiwa ili hali hatutainuliwa hadi atakapotengwa na Kristo.
Na mimi najua wakati Benny Hinn alikuja dunia hii ya Kenya angetuhubiria message kama hizi. Hatuambie tumejichanganya. Lakini Ng'ang'a alimwambia nini? Kenya. Kenya. Ng'ang'a alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ng'ang'a alikataa. Huwezi tuambia Kenya tumebarikiwa wapi? Hadi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ungekuja utuambie tutubu dhambi, unatuambia ati Mungu anatupenda. Na ni kusema kweli, huyu ndugu aliona hatuendi vizuri, lakini hajui shida ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hajui, anaona hatuendi vizuri. Unajua muonaji anaonanga, lakini hana njia. Na pia anakuonea. Akikuonea toroka, umejua siri. Manake njia ya kuondoka katika hiyo shida, utafanywa njia. Utafanywa njia wewe. Manake kwa mvuko wako ndio utatengeneza hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nabii ni mzuri, atakuonea, lakini usimuulize tufanye nini. Akikuonea ondoka, hata sadaka usitoe. Kazi yake ni kuona. Haleluya. Sadaka ni moyo wako, enda utolea Bwana, umwambie Mungu, hakika nimekosa. Nimekaa maisha ya stagnation. Kwa sababu gani? Nimechanganya maisha yangu na Dagoni. Haleluya. Nimechanganya wokovu na nani? Kwa hivyo kile kiko ni kwenda kuchungulika vile Dagoni ataondoka katika moyo wako. Hello? Hivi inamaanisha ni lazima uoko. Ile sadaka ni moyo wako, okoka. Sio tuanze kuingia kwa mfuko. Sasa atakupoteza. Manake bado atakuinulia Dagoni mwingine pesa. Kwa hivyo ulienda na mmoja, wamekuwa wangapi? Amekusaidia ama amekuharibu? Ulikuwa umeanguka, sasa umeanza kukatakata, manake pesa imeanza kwenda. Si ndio? Si ulikuwa umeanguka siku ya kwanza, ya pili mikono hakuna, kichwa hakuna, umeanza kunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Nabii ni mzuri, si mbaya, atakuonea, lakini akikwambia 1 2 3, wewe ondoka. Kama ulikuwa unataka kumwachia sadaka, wewe acha. Kama hutaki, si lazima. Hiyo ni kazi yake na ametimiza ya. Maana yake nabii atakwambia, akikwambia uende mbele za Mungu. Si umesikia? Moyo wako ndio umesikia. Haleluya. Nini aanze kukuambia sasa hii dhambi inaonekana ilikuwa kweli. Sasa anza kubreak. Sasa utabreak na wewe haukuwa na uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atakuzalia Dagoni mwingine. Hello. Sasa pale kichwa imekatika. Kichwa ikikatika, macho ya roho imeondoka. That's why watu hata wakiona Biblia, wakisoma Biblia wanaona blue. Wanaona giza. Masikio, sauti ya Mungu haiko, imeenda. Macho haiko, akili imeenda, mikono haiko. That's why kule unaambiwa kata mikono yake, pigana naye, toboa macho. Hiyo ni kazi ya Dagoni, anakuelekeza. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Si ulikata wengi, ukatoboa wengi, ukaua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuja anataka kuwa kiongozi ama anataka kuinuliwa katika sifa, na wewe ndiye kiongozi wa sifa, na waya kuja, ulikuja jana wewe. Kiona kama mchungaji anataka, ameona anataka kumuinua, unaanza kuvunja.
Naharibu haya, nafasi yangu itachukuliwa. Mungu nisaidie, nimelipa gharama sana. Shame on you. Umelipa gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hello. Ati umelipa gharama, umekata mkono, masikio umetoboa, kwa hivyo hamtakuwa mnaona. Akili ya kufikiria tumepotea ama hatujapotea haiko. Akili ya kuchunguza kana kwamba hii kanisa na naabudu ni kanisa zuri, hautakuwa nayo. Pasa alituambia aje? Eti tuwe wachawi wetu. Na kwani Yesu alikuja kutafuta nini kilichopotea? Kilichopotea ni nini? Wenye dhambi. Na sasa tukiwa wachawi, si pasa anamaliza kazi yake anabomoa. Sasa hauna hii akili, kwa sababu kichwa ilifanya nini? Ilienda. Akikwambia ingia kuzimu, hautaona. Kwani kwetu ni kuzimu ama ni mbinguni? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona macho ya roho imeenda, imebaki kiwiliwili. Sasa kiwiliwili itaenda, haina mikono, haina kichwa, haina macho, haina masikio, itaenda wapi? That's why inawaambia kanisa, tumesimama mahali pamoja, hata si kusimama, ni kulala. Na hivyo ndivyo kufa kiroho. Sasa watu wanaanza kuuana, watu wanaanza kuombeana mabaya, watu wanaanza kuonana uchawi kwa kanisa. Dagoni yako katika hiyo kanisa. Dai Mungu anapigana naye usiku na mchana. Sasa akianza kupigana naye, mnaanza kupigana nyinyi kwa nyinyi, naanza kuombeana uchawi, kuonana uchawi, waganga, maandui. Sasa Mungu atakata mikono yako yote inayo itafanya maisha yako iharibike yote juu ya kukosa mikono ndani yako, kwa sababu hautajijenga. That's why unapata kanisa badala ya kujengeka inabomoka katika ulimwengu wa roho. Unapata makuhani wanainukiana na waonanga kwa simu, unapata huyu ameinukia huyu, huyu mwingine ameinukia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Vile Dagoni na Yesu wamefanya nini? Wameinukiana katika kanisa, katika ulimwengu wa roho, ya watu wajui, watu wajui. Baraka kinachoendelea katika roho ni lazima kitaendelea katika mwili. Haleluya! Ili watu wafunguke macho na hawaoni, hawasikii, hata wafikiri. Hii itafungua mlango wa chuki kwa moyo wako kwa ajili ya watu wengine. Maanake sasa wewe mikono ya kufanya kazi, miguu ya kutembea katika ulimwengu wa roho, utaona wengine wakiinuliwa, uanze kuwachukia. Kwa sababu haukui, kwa sababu sikui, nitaanza kuchukia. Taanza kuwa kama Mafarisayo. Mwana wa Mungu Yesu wa Nazareti alizaliwa juzi tu, Na baba yake ni yule tu mpiga randa, tunamjua vizuri. Amepata hekima hii wapi na hajaenda shule? Hajapitia njia yenye tumepitia. Kwani lazima nipitie njia yenye umepitia? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sasa we kuna njia umepitia, ati umeenda shule, unaanza kuuliza Yesu mwana wa Mungu, hujasoma, ana shahada, haya ameyapata wapi? Hello. Bwana Yesu. Hiyo ndio nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hiyo hema unaenda chini yake ni andagoni. Siwezi. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ati ile je, ile gharama nimelipa ni kubwa, kuja utabu. Upokee hii neema. Kwani lazima uende na neema yangu ndugu yangu? Hajalishi. Si lazima. Kile cha maana ni kutega Dagoni na sanduku la agano, na utaona Bwana. Haleluya. Neema iko hapa ya kukufikisha mbinguni. Sina neema yako mimi, changu mimi ni ile hekima Mungu ameweka, changu ni sauti. Mama G, ukitaka kufika mahali nimefika, tafuta 20,000 nikuje nikuwekelee mikono. Who are you? Mimi ni nani? Hello. Nijifananishe na wewe, na pengine wewe umeweka Dagoni na sanduku la agano. Haiwezekani. Hiyo tawe. Hiyo tumekataa. Tumekataa kata. Kata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatuma neno ikuhudumie kivyako. Inihudumie kivyako. Ngoja nikuambie, kila mtu kuna ile matiti Mungu anatumia kumuumba. Changwa yangu haitakuwa yako. Haitakuwa. Njia yangu haitakuwa yako ya kukombolewa, ya kutembelewa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siseme nataka kuwa mchungaji kama mchungaji, hapana. Nataka kuwa kama neno vile anataka. Mimi siwezi kubadilisha wewe. Neno ndiye atakubadilisha ndugu yangu, dada yangu. Sasa ndiye anakuonyesha wakati wewe utakutembea ukiwa umejichanganya, mimi nitafanya hivi. Si mchungaji. Mchungaji ameondoa. Ni neno amebaki katika hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu ameishikilia. Baraka ameituma. That's why aliambia Jeremiah, sitaacha neno langu lipotee bure. Alitanirudia bure. Ni lazima itahukumu dunia. Ni lazima itahukumu dhambi. Lazima itahukumu shetani anayeabudiwa katika dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changu mimi nikuletee sauti, ingie katika masikio yako, niondoke. Atakaye kuhukumu, mahali atakaye kuhukumia, mimi sitakuwa. Haleluya. Na ndio maana nawaambianga tukiwa kwa neno, wacha mzaha. Baraka msalaba utakaobeba sitakuweko. Mkono wa Bwana utakaochukua mkono kupitia neno, Mama G sitakuona. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mimi nilinawa mikono, nilifanya kazi. Waelewi kanisani tunakuja kufanya nini? Watu wanaenda tu kimzaa, wanacheza tu. Mzaa. Naye Mungu Anakuja kukuonyesha wewe utakapotembea. Sasa sauti kama hii ukikosa, je, utakapotembea ukiwa umejichanganya utakuwa aje? Unajua utahukumiwa kwa kuwa haujui. Naye Mungu mahali unaabudu alituma nini? Alituma neno, alituma sauti yake. Ili wewe ukaona usingizi iko na maana kuliko ibada. Siku moja iko na maana. Wacha nikwambie kitu, sauti kama hii ya Mungu inaweza badilisha mienendo yako totally. Maanake ni lazima utaogopa. Na ni lazima utajirudia, kwani nimejichanganya? Kwani kumekuwaje? Kwa nini maisha yangu? Lazima utajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza maswali. Kwa nini maisha yangu? Kwa nini siinuliwi kiroho? Sasa utapata nafasi ya kuongea na Mungu wako, lakini haujasikia. Hii inaweza kuondoa kwa vikao mbaya hii kutoka leo, lakini usiposikia, je, utaogopa? Hautaogopa? Hautaogopa? Ndio nimekuambia hii itafungua mlango wa kuchukia, wa chuki kwa moyo wako, kwa majirani wako wote. Utaona wanaendelea nawe uendelee, uendelee. Kwa washirika wenzako. Naona mtu amekuja juzi tu ameinuliwa. Sababu gani? Umejichanganya, naye hajajichanganya. Haleluya. Kwa hivyo nimewaambia kitu moja, kile kinafanya, shika hii, kile kinafanya tusiinuliwe kiroho na kimwili ni kwa kuwa tumejichanganya. Na Mungu naye apendi Mkristo akiwa amejichanganya. Sasa naye akija ataona ule ufalme, aanze kupigana nao, na wewe pasipo kujua utaanza kujenga ule ufalme. Haleluya. Ndio maana unapata magonjwa yako katika dunia hii, lakini Mungu haponyi magonjwa, anapigana na wale wanaleta magonjwa, zile dhambi, zile vikao. Na kwa sababu watu hawaambiwi waachane na tabia mbaya, watu hawaambiwi kuacha dhambi. Sasa hawako alert. Haleluya. Na imezaa kutoendelea kwingi kwa watu wengi katika ulimwengu wa kiroho na hata katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maanake hatuna hofu ya Mungu kwa kutokemewa dhambi. Nimekuambia nayo hayo yatafanya uwe mtu asiyetulia mahali pamoja. Sasa utaanza kuhangaika kwa maana unaona huyu ameinuliwa, sijainuliwa, utaondoka kanisa. Haleluya. Uanze kutafuta usaidizi mahali pengine. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inafanyanga watu wengi waondoke kanisani. Hiyo ndio inafanyanga watu wengi wasikue kwa sababu ya kujichanganya pasipo kujua. Nimekwambia nayo hayo sasa, kwa kuwa uendelei na wengine wanaendelea, sasa hiyo itakusalia uwe mtu asiyetulia mahali pamoja. First Samuel chapter 6 verse 1 to 5 into bracket. Kwa sababu uendelei, wengine wanaendelea, wewe unaanza kuwachukia.
Sasa hiyo itafanya usitulie, utaanza kuhamahama. Unaenda hapa, huyo ana anointing, unaenda pale, huyo ana anointing. Na hakuna mtu ako na anointing by the way. Neno la Mungu ndio ako anointed, ndio inaumba Ukristo, ndio inaumba maisha ya mtu, ndio inafufua, ndio inapigana na hata misingi ya kwenu, hata si ya kwenu. Kwanza anaanza na wewe. Ni dhambi gani inafanya hiyo misingi ikuandame? Hello, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Utakuwa mtu wa kuhamisha biashara huku na huku hadi utakapoishiwa. Unaona hii unakimbia, unaona hii unakimbia, unaona yani hauko stable, hauko stable. Yaani huwezi ngoja Mungu mahali pamoja, anza kuhangaika za kukimbia kimbia huku kama wazimu, na ile itakuwa inakukimbiza ni ule Dagoni ako ndani yako, ni ile dhambi iko ndani yako. Kanisa haitakusaidia, mchungaji hatakusaidia, hukumu ni neno. Na kwa sababu na wao hawaelewi na waoni shida siri kama hizi, sasa hawatakuambia wewe. Ukienda hapo anakuambia naona ukienda mbali mbali. Wapi? Kwani hiyo mbali haina jina. Mbali wapi? Mbali ni mbinguni, ndio hatujui na hatuna means za kufika isipokuwa nani? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Hello. Ndani tulikuwa tunajifunza kuhusu ubaya wa kutembea ndani ya wokovu ukiwa umejichanganya. Verse Samuel chapter 5 1 to 5. Ubaya wa kutembea. Sasa Mungu ataanza kupigana na wewe. I think mama atakuelekeza kidogo kwa sababu unajua tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mambo hayaendi vyema, ni vyema jiangalie, jichunguze sana moyo wako, mienendo, tabia. Ulize Mungu, je, mienendo yangu iko namna gani? Tabia zangu ziko namna gani?